Unaweza kusimama, simama tu, chukua sadaka yako. Nataka nikuambie Mungu anaenda kukung'arisha mwenyewe. Haleluya! Chukua sadaka yako, weka juu ya kichwa chako. Baba, katika jina la Yesu, tamka kwa habari ya hiyo sadaka. Usiachilie tu sadaka yako hivi hivi. Hata wewe unayetusikiliza kwa njia ya redio, sema juu ya hiyo sadaka. Hata kama unataka kutuma kwa njia ya simu, sema maneno juu ya hiyo sadaka. Mwambie Mungu, nahitaji uning'arishe, nahitaji kibali changu, nahitaji kibali changu. Zungumza kwa habari ya hiyo sadaka kwa namna Roho Mtakatifu anapokuelekeza. Zungumza tu na habari ya hiyo sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu, asante kwa ajili ya neno lako tulilolisikia. Asante kwa sababu Bwana umetufundisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya Yesu Kristo. Bwana, ninakutukuza, ninakuinua, ninakubariki. Asante kwa ajili ya sadaka hizi, na watoto wako wanaenda kukutolea, wengine wanaenda kutuma kwa njia ya simu. Ee Bwana, katika jina la Yesu, sikia maneno wanayekuambia katika damu ya Yesu Kristo. Wengine wanaachilia na maneno, e Bwana, wengine wanaambatanisha na mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, ukasikie kuomba kwetu, ukasikie kunena kwetu katika jina la Yesu Kristo. O Bwana wa mabwana, usimwache hata kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Kutana na huyo dada, kutana na huyo mama, kutana na hao wanafunzi, hata e Bwana waliyefika mahali hapa na wengine wanayetusikiliza kwa njia ya redio, e Bwana, wameshika sadaka zao. E Bwana wa mabwana, usimwache hata kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliyeketi mahali pa juu, sikia maneno wanayekuambia katika jina la Yesu Kristo. Wengine e Bwana wameshika sadaka zao, wanaenda kutuma. E Mungu, ukawaunganishe katika jina la Yesu Kristo na ufalme wako na maombi haya katika jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, tunapoenda kuachilia kwako Mungu, ukaikubali katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi unaweza ukakaa tu, utapewa maelekezo namna ya kutoa sadaka. Na unayetusikiliza kwa njia ya redio, mahali popote ulipo, unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba hizi zinazotajwa hapa. Mungu akubariki sana.
Namba ni 0758 0758 366 518, 0758 366 518. Namba nyingine M-Pesa ni 0767 0767 366 518, 0767 366 518. Na ya Tigo Pesa ni 0655 0655 366 518, 0655 366 518. Kwa wale ambao wana mtandao wa Airtel, namba ni 0784 0784 366 518, 0784 366 518. Wewe ambao unatusikiliza ukiwa nje ya nchi, ukiwa Marekani, ukiwa Uingereza, ukiwa Asia, ukiwa Korea Kaskazini na Kusini, ukiwa huko Japan, ukiwa Ujerumani, ukiwa Canada, ukiwa Msumbiji, ukiwa Kenya, mahali popote pale unapotusikiliza kwa njia ya mtandao, unaweza ukatuma namba yako, sadaka yako kupitia Western Union au MoneyGram, na sadaka hiyo itafika kabisa, na Mungu akubariki sana. Na unatamani pia kumtumia ndugu yako address yetu ya kupata matangazo yetu live.
Kwa njia ya simu, kwa njia ya kompyuta, laptop, unaweza ukatumia anwani yetu ya www.myradiostream.com/safina. Narudia tena www ziku tatu, alafu unaweka nukta, unaandika myradiostream.com/safina. Hapo katikati itakuletea ishara za roho saba za Bwana, alafu itakuonyesha kwamba bonyeza hapo katikati. Unapobonyeza pale unapata matangazo yetu live. Hakikisha kwenye simu yako una MB za kutosha, au kwenye laptop umeweka modem yako ambayo inatumia, ambayo ina MB za kutosha kabisa. Utatupata kabisa moja kwa moja, na Mungu akubariki sana. Tunaomba watu walioko kwa hapa kwa korido mwache njia kidogo kwa walioko kule nje, hapo pembeni, hapo mlangoni, wapate mahali pa kuja kutoa sadaka. Nimeona watu wamesimama hapa, wamezuia njia hii, watu wasipite hapo tafadhali. Tunaomba watu wapite upande mmoja, mwache upande mwingine watu wapite.
Asante Yesu, unastahili heshima na utukufu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe unashangaza ulimwengu kwa matendo yako makuu, e Bwana. Uliumba mbingu na nchi kwa uweza wako. Haleluya.
Ni kiongozi wa ibada anatoa maelezo zaidi kuhusiana na utaratibu wa jinsi ya kuweza kutoa sadaka kama ambavyo umeweza kusikia msikilizaji. Tayari umekwisha pata somo la utangulizi, umepata maombi ya kuombea viongozi pamoja na nchi, umeweza kusikiliza shuhuda mbalimbali na somo lililobeba ibada ya siku ya leo ambalo linashughulika juu ya kukomboa kibali kilichoko katika uso wa ardhi. Pia umeweza kusikia kwamba watumishi wataombea kuhusiana na jinsi ya kupata kibali machoni pa Bwana na kupata kibali pia mbele za watu na kukomboa ufahamu wako pia na maeneo mengine. Kwa hiyo msikilizaji, wakati unaendelea kutuma sadaka yako, natumaini ya kwamba umejiandaa kwa zoezi la kupakwa mafuta, na najua kabisa ya kwamba hapo nyumbani ulipo yamkini una mafuta na una yale mahitaji yako, na najua kabisa ya kwamba ukiwa bado unaendelea kusubiri utaratibu huu unazidi kupata uwepo mzuri. Kwa hiyo tukuombe msikilizaji, usitoke kando kando mwa redio yako, endelea kutufuatilia moja kwa moja kwa matangazo haya yanayokujia katika ukumbi huu wa maombi Safina Radio FM ulioko Mbauda jijini Arusha. Popote pale ulipo, unaweza ukatoa sadaka yako kama ambavyo kiongozi wa ibada ameweza kukutajia namba za M-Pesa, namba ya Tigo Pesa na Airtel Money. Popote pale ulipo, basi tunakuomba uzidi kuwa pamoja nasi. Baada ya sadaka, basi zoezi hilo kama ambavyo mtumishi amesema, Mama Helen Lema, mtumishi wa Mungu, atasimama ili kukupa utaratibu kuhusiana na jinsi ya kutumia hayo mafuta, lakini pia baada ya hapo natumaini ya kwamba utapata maombi zaidi kuhusiana na hiki ambacho kimetufanya kuwepo hapa katika ukumbi huu wa Safina Radio FM kushughulikia kibali kilichopo katika uso wa ardhi. Endelea kuwa pamoja nasi, usitoke kando kando mwa redio yako.
Unashangaza sana Bwana, unashangaza sana Bwana, washangaza, unashangaza, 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 unashangaza Yesu, unashangaza, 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 matendo yako ni ajabu. Hallelujah. Yes. Washangaza, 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 Bwana. Washangaza, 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 Bwana. Washangaza, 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 Bwana. Hallelujah, hallelujah. Unashangaza Jehova Nisi. Hallelujah, unashangaza, unashangaza, unashangaza Bwana. Matendo yako ni ajabu. Hakuna Mungu kama wewe. Unashangaza, unashangaza, unashangaza Yesu. Matendo yako yashangaza, washangaza, kaniumba washangaza, kaniumba washangaza. Unashangaza, hakuna Mungu kama wewe. Viwete watembea, unaponya kansa Baba, ukimwi unaponya. Unaponya magonjwa, presha, ukimwi, kisukari, unaponya Bwana. Acha nikuabudu. Acha nikuinue Yesu. Acha nikuabudu. Acha nikuinue Yesu. Acha nikupe sifa Yesu. Acha nikuabudu. Acha nikupe uweza na nguvu. Unastahili kuinuliwa, unastahili kuinuliwa Jehova, unastahili kupewa sifa. Uliniumba nikuabudu. Robo soko ina barabasa kadabosaya. Hakuna Mungu kama wewe, umetamalaki Jehova, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Acha nikuabudu, acha nikuinue, acha nikupe sifa, acha nikupe uweza na mamlaka na baraka zote zina wewe Yesu.
Yes, Lord. Tunakushukuru wewe, endelea kutoa sadaka yako. Kama hujatoa tu, inua mkono wako kwa huko ndani, inua mkono wako juu kama hujatoa bado. Bado watumishi, tunaomba tuchangamshe kidogo, tuchangamke kidogo. Nakukumbusha tena kwa wewe ambaye labda ulikuwa hujafungulia redio yako, nakukumbusha tena namba ambazo unaweza ukatuma sadaka yako ili Mungu akaachilie kibali, akaachilie kibali kwa ajili yako. Namba ni 0758 0758 366 518.